William Ruto amejitetea kuhusu kanisa analojenga katika Ikulu linalogharimu takriban shilingi bilioni 1.2 na kusema sababu ya kujenga kanisa hilo ni kuhakikisha kwamba ni la hadhi. Rais amesema kwamba hawezi akaomba msamaha sababu anamwamini Mungu. Kulingana na rais, alipoingia Ikulu alipata kanisa lenyewe likiwa la mabati. Hii siyo mara ya kwanza kwa Rais William Ruto kuchangia katika ujenzi wa kanisa. Rais Ruto alizungumza baada ya kufanya kikao na viongozi kutoka maeneo ya Embu katika Ikulu ya Nairobi. Hatua ya rais kufanya hivi imepata pigo kubwa kutoka kwa wananchi. Kasisi Geoffrey Muthinja wa kanisa la Calvary Pentecostal amesema hatua ya rais kufanya hivyo huenda ikaibua pingamizi na hisia kinzani. Kadhalika, baadhi ya wananchi wanasema kwamba iwapo rais amefanya hivyo kwa kutumia pesa zake, basi ni sawa kujenga kanisa.
Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa.
Na ndio maana katiba inasema there is a separation of the church and the state. Na hiyo jambo ikiwa imefanyika hivyo, inaweza kuonekana ya kwamba ni kama because hii si serikali yetu is not a state ile ambao kanisa inakuwa run by the state. Tunaona hata nchi zile ambazo kama zile za Norway, kuna wakati ule ambapo alikuwa kanisa ilikuwa state ina run the church.
Islamu. Na tumemshuhudia sehemu tofauti tofauti akiweza kutoa michango ya kujenga madrasa, ya kujenga misikiti. Tuna imani hana chuki na hana vita na dini yetu ya Uislamu. Nasi pia tunainua sauti yetu na ombi pia twaomba, maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile, nasi tupate sehemu ya kusoma.
Naam, tukiachana na